Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Let me ask you this question. Who told these politicians that whenever there's a funeral or whenever somebody dies, and then they go to that burial, they make fake promises, people will believe them? I don't know who lied to these people that whenever somebody dies, and then they go to that person's home, or during the burial actually, and then they start saying, "Tutafanya hii, tutafanya hii, nitafanya hii, nitafanya hii," people will believe them. This thing has been going on, and I really think that, according to me, I think that politicians are supposed to stop doing it, because now it's losing its worth, it's losing its taste. You can't tell me that right now, after Ng'eno's death, is when the government knows who has no job, who has what, you know, that they are going to do one or two, three things to make sure that the family is okay. Yet when the guy was alive, all those issues were there. All those things that the government is talking about were happening or were in that family, and nobody bothered. I don't know whether the wife of the late Jirongo went to State House, and maybe the things that were happening in her family were sorted out the way Wetangula said. I remember very well Wetangula said that the president requested him that after the burial, Jirongo's wife was supposed to go to State House so that shida za familia zake zitatuliwe. So they should wait. These people normally wait for something to happen to somebody, and then they start looking at, okay, hii familia iko na shida moja, mbili, tatu, tukijifanya kwamba tutazitatua, watu watatuamini. These are things that we see them. Remember, I normally tell you that monkey sees, monkeys listen, sometimes they don't talk. It is not that they can't talk, but they choose not to. Because whenever they talk, hunters and gatherers, hunters are there. Leave alone the gatherers, hunters are there, hunters might kill them. So that is why they keep quiet. But it is a point that now, if the monkey cannot speak, then the baboon will speak. If the monkeys and the baboons will keep quiet, then the gorillas will speak. Now, several things have happened during Ng'eno's burial today, and the president has really promised a lot of things. Amepromise vitu mingi sana. But I want us to break down the things that the president has promised both Ng'eno's family and everybody in that area. But before we do that, fellow Kenyans, let me humbly request you that if at all you're meeting for the first time, please don't forget to click the subscribe button. You can as well like, you can share, drop me a comment in the comment section, tell me what you think and where exactly you're watching this video from. If you're in the country, you can tell me part of the country you're watching from, and if you're outside, it is good to tell me which country, or drop me either the code or the flag at the comment section. My name is Boniface Owino, and this is Bonita Media. Fellow Kenyans, we all know very well, I think up to now, since Ng'eno's death up to now, we all know very well who Ng'eno was. Ng'eno was the greatest advocate for the land or of lands. Ng'eno really advocated for land in peace. And of course, the people of Narok knows very well that if there is somebody whom they could really depend on, the people of Emiritu knows very well that if there is somebody that they could really depend on as far as land peace was concerned, then was Ng'eno. But then we also have to talk about this. Let's talk about the land of Mau Mau Forest. And before we get deeper to talk about this, I want us to listen to these two people. The interview was being done in different places. That is Ng'eno and William Ruto. Let's listen to them, and then we come and listen to what the president have said right now, and then we compare the two.
And I would wish, without an apology, to say that I'm disappointed. I'm very disappointed with the sentiments expressed by a big man of his caliber. Those are matters which should be left to smaller politicians like us, small fish.
There is no single house that the government has burned in Mau.
People have been claiming.
Yeah?
We've seen
I saw one member of parliament,
right,
He was posing. He went and lit a house and he was posing, literally.
He went and lit a house?
And he was posing, you know.
He lit the house himself.
And he was posing there, alone. There was nobody else. The owner of the house was not there. Even the cows were not there. The chicken were not there. He was posing, and it was in one media house.
This is somebody who is living in denial. He should have visited Mau and investigated properly before laying allegations against me that I burned those houses. And I wish he apologized to me and apologized to the people of Mau, the people who are living in cold. We were called that there are some houses which are being burnt. And we visited there, we found the houses being burnt, and we found the AP and KFS in that particular venue. We can see a house being brought down.
On this.
So they are trying to create a narrative that people are being evicted. By the way, the president and I meticulously follow that issue. We have engaged the local community. We have engaged the local leadership.
But instead of addressing these matters, the government instead has turned the situation into witch hunt and trying to claim that a certain politician, who is me, went to the Mau and set the houses ablaze. This is a matter which he actually championed when he was fighting the former prime minister. He fought it hard to ensure, he even went there and cried and wept. We want to know if he doesn't feel comfortable and somebody also go and look at the people who are suffering. If he thinks that was his preserve, then he should know that other leaders have been born, who also need to go and look at those people who have problems.
We have engaged the local community. We have engaged the local leadership.
Right.
We have fashioned out an agreement, and shortly that issue will be brought to bear.
Now, that is Ngeno back then and William Ruto back, and then William Ruto also. So for you to understand that this thing happened a long time ago, it happened when Hussein was still a journalist. Right now he's the spokesperson of the State House. Today William Ruto is saying that he's going to provide money, he's going to give money to 12,000 people that are living in Mau Mau Forest so that they can vacate, they can evacuate the place, and then they leave Mau Forest. Now, when William Ruto was saying this, I was trying to look at it, and I was asking myself, why would the president decide to pay off these people right now, yet when Ngeno was alive, he dared not? Why? Number one thing, it is the best chance that now William Ruto wants to use to take over Mau Forest if we are not very careful. Why? Because he knows so well that hakuna mtu ambaye atampinga. Anajua vizuri ya kwamba hamna mtu yote ambaye atakuja kumpinga kwa Mau Forest. That is why anasema kwamba ataangalia hao watu wenye wanaishi Mau Forest, over 12,000 people, wataangalia jinsi ambavyo atawalipa hela ili waondoke, waache Mau Forest wazi. Can you listen to what he said?
Maneno ya Mau alifuatilia kwa makini sana. Mimi wakati nilikuwa Narok hapa nilisema wakati nitapata nafasi ya kuwa kiongozi wa taifa hii, wale watu walikuwa wanaishi kwa mahema pale Mau tutawashughulikia na tutawahakikisha kwamba tumewapanga. 2023 wale watu 2,000 walikuwa wanaishi kwa mahema, wote tuliwapatia pesa, kila mtu 300,000, tukawaondoa kwa mahema, wakaenda kutafuta makao mahali pengine. Mimi najua baadaye hawa viongozi wa Narok, Gavana Ntutu, CS Soipan, Ngeno, wakarudi kwangu wakaniambia, hata ingawaje wale walikuwa wanaishi kwa mahema tumewashughulikia, kuna wengine pia ambao hawakukuwa kwa mahema lakini pia walikuwa wamefurushwa. Nikawaambia wanitengenezee orodha ya hawa watu ambao waliathirika kwa njia hiyo. Provincial Commissioner, County Commissioner, Regional Commissioner wakashughulika.
Kabla ya mwisho wa mwaka uliopita nikapatiwa list ya watu 12,000 ambao wanahitaji kushughulikiwa tena. Mimi nataka niwaambie watu wa hapa Narok, hawa watu 12,000 tutaweka pesa yao kwa budget hii. Mwezi wa 7, 8 tutakuja tuwashughulikie, kila mtu aende atafute mahali pa kuishi. Vile vile muliniuliza maneno ya shamba ya Cheluget. Kimamwa kunoto mbaret nebo Cheluget eng yundok yun, karibu shamba ekari 5,000. Vile vile tumeongea na familia ya Cheluget, tumekubaliana na wao, sisi kama serikali tutawalipa. Hiyo barabara sasa, nyinyi mnajua tunajenga barabara kutoka Nairobi, ile kubwa, kutoka Rironi mpaka Mau Summit. Lakini ikifika pale Rongai, nyinyi mnajua hapo Rongai Junction, hapo Salgaa, hiyo barabara ya Mau Summit ikifika Salgaa, sasa tutatengeneza barabara ingine kutoka Salgaa kupitia Embomos kuja Konoin, ikuje ishike hiyo barabara ya Chebole, ikuje mpaka hapa Dikirr, alafu iteremuke iende Enoosaen, iungane na kule Nyanza. Hiyo ni barabara karibu kilomita 190.
The second thing is talking about the land, the Chelagat. All of us tunakumbuka wakati ambapo Ruto alikuwa anazungumza kuhusu Cheluget. The man that he went to heaven, talked to, had a conversation with about the land, and then came back on earth because Cheluget had died. So hiyo wakati alikuwa anasema kwamba alizungumza na Cheluget. Na Cheluget mwenyewe alikuwa amekufa kitambo sana. Remember that? So right now William Ruto is saying that that land, I don't know, 1,000 acres of land, anasema kwamba wanaenda kuregesha hela ili hiyo pesa, hiyo land, hiyo ardhi ibaki ya Cheluget na wale wenye wanaishi hapo wawe na amani.
Vile vile muliniuliza maneno ya shamba ya Cheluget. Kimamwa kunoto mbaret nebo Cheluget eng yundok yun, karibu shamba ekari 5,000. Vile vile tumeongea na familia ya Cheluget, tumekubaliana na wao, sisi kama serikali tutawalipa, ndio wale wote ambao wameishi kwa hiyo shamba, hiyo shamba ikuwe ni kwao, waweze kuendelea kuishi hapo. Vile vile, Ng'eno alikuwa anafuatilia sana maneno ya shamba ya Ang'ata Baragoi hapa. Na ndio mimi nataka nieleze watu wa Ang'ata Baragoi ya kwamba serikali tumekubali, tutanunua, tutalipa hiyo shamba ekari 1,500. Sasa itakuwa shamba yenu pale Ang'ata Baragoi. Na ile kuvutana kati ya jamii ya Wamasai na Wakalenjin tumeshatatua. Kila mtu sasa ataishi kwa usalama. Hiyo shamba pia tumeweka pesa yake kwenye budget. Mambo ya matatizo pale pia tuyatatue. Vile vile.
Aha. I think we can finish by saying this, by talking about this. Nimeanza nayo, wacha nimalize nayo sasa. The politicians have this notion of ukifa, wanakuja wana promise vitu mingi sana. Kwamba watafanya, watafanya, wanaenda kufanya hii, wanaenda kufanya kile.
But then they don't do it. It is not that they are not in a position to do it, but they are like, why you should do it, do it. And then mtu akishakufa ndio anakuja hapo anajifanya, oh, mara tutafanya. Sasa hivi right now they are promising a lot of job opportunities to the family of Ngeno. But when Ngeno was alive, they dared not, they were not even bothered about it. Why is it that our politicians are like this? Kwa nini wanasiasa wako hivi? No, tuseme tu ukweli. Kwa nini wanasiasa huwa wanatubeba ujinga? Wanasiasa wanabeba wananchi ni kama wananchi ni watu ambao hawafai, watu ambao hata hufai kushughulika nao. Kwa nini? Wanaonaga ni kwamba wananchi ni watu ambao hawana mbele wala nyuma, ama wao wanaona aje wananchi?
Maelezo ya familia walikuwa na ndugu yetu Ngeno. Familia ya Wycliffe wamesema ya kwamba kuna bibi yake amefanya mambo ya agriculture. Unaona? Head of Public Service. Huyo msichana wa agriculture uende umake sure ameajiriwa kwa wizara ya agriculture. Familia ya Carlos, huyu Carlos alikuwa anafanya kwa ofisi yangu. Ko kaki kainet kimo Carlos, ngiakure Carlos, kakure Robert. Ko Carlos ko kingiro anan noto. So juzi alikuwa amepata barua ya kuajiriwa kama mwalimu. Sasa tumesema hiyo barua ya kuwa mwalimu, kwa sababu hata hajapata mshahara ya mwezi moja. Sasa tutapatia sister yake akuwe mwalimu. Nasikia kuna sister yake ambaye amesomea pia mambo ya ualimu. Familia ya Amos wamesema, familia ya Nicholas kwanza, Boyondo no, amesema hawana makao, matinye ole menye ko ine sikeng'alal eng yu amamande siacheng'un ole omenye, so utapanga hiyo. Alafu familia ya Amos, huyu Amos Rotich amesema ya kwamba mama yake ni single mother. Unaona? Mama yake ni single mother. So amesema ya kwamba mama ni single mother, ako na watoto ambaye anawasomesha. Mtoto huyo kijana aliongea hapo wa university. Sasa huyo ni rahisi, mimi nitachukua huyo nimsomeshe amalize asonge. Wale watoto wengine wawili ambao wamebaki ya huyo mama, wapi Songo? Neno Songo ni wewe Songo, chukua mtoto moja usomeshe. Unaona? Someshe mtoto mmoja na nani mwingine hapa? Na Brighton, wewe Brighton chukua ile mtoto mwingine ya huyo mama usomeshe. Tos temenene? Ngotemenene ijenga? Haya. Na kwa sababu nimesikia ya kwamba hiyo familia yote wako na matatizo hapa kidogo kidogo ya kulipalipa gharama ya mambo yao. Wewe Ntutu utatusaidia ku find out what are the small details, lakini meanwhile nitakupatia milioni 8, upatie kila family milioni mbili mbili, waende wafanye mambo mengine. So ang buch ko biikab Emurua Dikirr mameche amwa kosir yo kale mutyo biikab Emurua Dikirr, kale ii kale mutyo mutyo eng Joanna, mutyo eng tupchoni kosirto eng ng'alek cheuen Ongen ole kimoko rahisi Arap Ng'eno. Angen ale otebegei ole nguno makomi Arap Ng'eno ini ko nee netesetai kai eng koroni? Tos motebegei? Ameche okas kuni. Nga makomi tupchenyo Arap Ng'eno ii, komi Jehova nemi barak kipsengwet ak ami president nebo Kenya no teleli. Hao wanakamati wa kamati yetu ya housing wapigie makofi. Nilimwambia hao watu wa housing, wakati nitaandika historia yangu nitawapatia chapter mzima kwa sababu ya ile kazi wamenisaidia kufanya kwa program ya housing. Hawa kamati wamependekeza ya kwamba kwa sababu Johana Ng'eno alikuwa chairman ambaye alihakikisha ya kwamba tumefaulu katika mpango ya housing. Mambo tumejaribu kwa miaka 30 hatujafaulu, leo tumefaulu. Hawa kamati wamependekeza ya kwamba one of the biggest estates in Nairobi yenye iko na nyumba 4,500 inaitwa Shauri Moyo. Wamependekeza kwangu ya kwamba hiyo estate kubwa iko Nairobi iitwe Johana Ng'eno Boma Yangu Estate. And therefore, I am directing the Ministry of Housing to rename Shauri Moyo Housing Estate to Johana Ng'eno Housing Estate in the city of Nairobi. Kwa heshima ya kazi ya ujenzi wa manyumba, Mheshimiwa Ng'eno alitoa uongozi wake kama chairman.
Nashindwa. I'm really failing to understand how politicians normally sees citizens. Huwa wanatuonaje? Wakituangalia hivi wanaona sisi ni kina nani? Because you can't tell me that this is a president who knew that all these things were happening in Ng'eno's form, and then they were quiet. And then after Ng'eno's death is when wanakuja wanasema kwamba tutafanya, tunaenda kufanya, tunaenda kufanya moja mbili tatu. Seriously? Why? Why? Anyway, I would like to know what you think at the comment section concerning everything that is happening or everything that has happened today, because at the end of the day, all these things that the president has promised, hakuna hata moja yenye anaenda kufanya. Hamna hata moja ambayo anaenda kufanya. Akifanya. No, akifanya. Wacha tusemezane kweli. The president is only going to concentrate on the things that are going to benefit him. Achana na hii mara sijui nani, mara sijui bibi ya Chelo, bibi ya Ng'eno aeke kwa kazi sijui agriculture, sijui public service, amwangalie aeke kwa sijui kazi gani. Unaona kitu ambacho anaenda kushughulika nayo sana ni mambo na Mau Forest. No, tuangalie, it is me and you. Let us wait and see. This issue of the land, hiyo ndio William Ruto anaenda concentrate on very much, kwa sababu anajua kwamba hapo hapo napo lazima atagonga, kwa sababu au baada ya watu kutoka, si yeye atabaki, na akibaki atafanya nini? Eh? No, akibaki atafanya nini? Ai, ngoja tutaona tu. Ngoja. Rachel Ruto pia alienda kwa matanga, of course. Matanga ni ya kila mmoja. Huwezi ukasema kwamba kuna mtu ambaye anafaa kuenda na mtu hafai kuenda. Of course, at the end of the day, it is their place, Rift Valley, and they are also part and parcel of that community. Anyway, let me know what you think, and don't forget to drop me your comment, tell me what you think and where you're watching this video from. Until we meet again, I've been your host, Boniface Owino. Bingo.
Ameche Bwana Ntutu, wewe sasa umesema wewe ndio utakuwa nyapara ya hapa muda kidogo, uchunge boma ya your son-in-law. So nitakutafutia milioni 20 utafute shamba ya kujenga university ambayo itatosha. Tafadhali panga in the next 2-3 weeks iwe imekamilika. Alafu Mheshimiwa Hinga, wapi Hinga? PS wetu Hinga kama yuko hapo. Hinga hayuko. Nishamwambia tayari ya kwamba tutatoa pesa ya serikali shilingi milioni 750 Ya kuanzisha hiyo university na kujenga hostels ya watoto katika hiyo university. Na mimi sasa mwenyewe nitakuja kufanya ground breaking ya hiyo university yenu hapa. Na mimi nataka tufanye hiyo kazi kwa haraka, ndio nirudi hapa before July, nikuje nianzishe hiyo kazi ya university hapa, ndio watoto wa hapa na watoto wa Kenya wapate nafasi ya mahali ya kusoma masomo ya juu. Mwisho,